Asante Mheshimiwa Meya. Mheshimiwa Mufti, bismillahir rahmanir rahim. Sina haja ya kurudia yale yaliyosemwa marefu tena, sababu muda umeshapita. Sala huko ya dhuhuri ishaswaliwa, lakini hatujasali baadia, na baadia ndiyo inaandaliwa, au sio? Ehe. Sasa Mheshimiwa Mufti, naomba mchukue hikma hapa kwanza kabla sijawashukuru. Hikma yenyewe inasema hivi: ukiwa mzee uzeeke. Ukiwa mzee uzeeke, usije ukawa mzee alafu unataka lazima uwe kijana, utaumia. Sheikh Muhammad bin Saidi leo tayari ni mzee yule, lakini amezeeka, katoa muhadhara wa mtu aliyezeeka. Sio shutuma hiyo kuzeeka, msifikiri shutuma hiyo, hapana. Hiyo ni sifa nzuri, mtu aliyekubali hali yake. Muhadhara huu Sheikh Muhammad, naomba usiwe mvivu, endelea na go ahead. Kakupa mufti, sikupi mimi tena. Mufti kasema hivi, lazima watu wajijue kwamba wao wana mchango gani katika nchi hii, kwa sababu kuna watu wameficha kwa makusudi. Sasa kama wameficha makusudi, lakini fursa ya kusema sasa ishapatikana, sema. Kweli ilikuwa ngumu, na mimi najua. Imezungumzwa amani hapa jamani. Nimemkumbusha Sheikh Muhammad bin Saidi tarehe 20 Januari 1964 hapa Dar es Salaam. Mimi naishi mtaa wa Udoe pale. Ilipotokea rabsha kidogo ya kijeshi jeshi hapa, astaghfirullah alazim. Sio kama ile aliyosema Mziwanda kwamba mtu kachukua gaguro la mkewe kaondoka naye. Hapana, kuna watu wameondoka na chupi ya mkewe. Masiala. Tarehe 20 wao kuwepo wakati huo. Msifanye mchezo na amani jamani. Mimi nime kazi yangu kuwashukuru nyote mliohudhuria katika hadhara hii, lakini kwanza kabisa namshukuru mwenyeji wetu Sheikh Abdallah Mteneka, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kuwafiki kuja katika hadhara hii na kuipamba hivi alivyoipamba, lakini nawashukuru na wahadhiri wote wakiongozwa na mzee wao Mzee Muhammad bin Said. Kusema kweli, kama usingekuwa umri huo ningekutafutia mwanzo, wallahi nikakupa nayo uoe tena, lakini sasa umri huo tena utamfanyia nini? Kabisa. Wakati mwingine mtu unampa zawadi aweze kuitafuna. Mtu asiyekuwa na meno kibogoyo unampa zawadi ya zile kande zilizokaangwa, atazitafunaje? Ingawa tamu, lakini ndo haziwezi. Sana Sheikh Muhammad ndio hivyo hivyo. Lakini nikwambie Sheikh Muhammad, BAKWATA unayojua zamani sio hii, hii imebadilika. Yani mufti wenyewe kaja kashabadilika pale na anajitambua na hakwenda na mazoea yale unayojua wewe. Lakini tunawarehemu sana waliotuasisia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lisingelikuwepo huyo asingekuwa mufti na mimi nisingekuwa mjumbe wa Baraza la Ulama. Haya tunayoyafaidi sasa kutokana na yale walioasisi hao wazee wetu. Ama ile kukosea kufanya na nini, ndio binadamu. Hata waliotuasisia uhuru, lakini wanaendesha sasa hivi, wanaendesha kwa ufanisi zaidi, lakini walioasisi kuna mambo mengine yaliwashinda. Kwa hiyo si kweli 74 umeiona wewe. 74 na 1974 uliona hapa habari ilivyokuwa. Tumekaza mkanda hatujaufungua mpaka leo, unaona. Lakini alivyokuja Mzee Mwinyi, masha Allah, neema ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Lakini hivi sasa hivi angalia alivyokuja mama, masha Allah, treni nayo vile ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at. Inaitwaje treni hii inakwenda GCR, SGR, unaona hivi? Na hata jina lake mimi sijui, lakini raha yake naijua. Kwa hiyo waanzilishi tuwashukuru kwa uanzilishi wao, na waendelezaji na wao tuwashukuru kwa Uendelezaji wao, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa uendelezaji wake, na ndio maana leo huyu Mziwanda anafanya kazi chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Temeke, lakini katika ujana wake namjua na nyie mnajua. Sasa Mziwanda kawa mzee sasa na amekubali kuzeeka. Tunakupongeza Mziwanda kusema kabisa, mimi nakujua uzuri. Ona hivyo kabisa, yaani iliyobakia achaneni na yale mambo sijui Arafa sijui nini, ule ujinga ule, ile Arafa sijui Arafa kila siku sijui Arafa Maulidi, mambo ya kufanya si ndio haya Mziwanda? Mwisho wa mtu unasemaje? Ile Ziwanda ile Arafa nani, tunajipigia matime wenyewe tu, wala hamna maana yoyote, haina maana yoyote. Yaani masala ya kushughulishwa sisi na akili yetu na usomi wetu ni Arafa, badala ya kushughulishwa na huu uchumi na ufakiri ambao unani hii, badala ya kuchukua maneno kama haya, huyu nani Walidi Walidi, haya ni maneno ya kuyachukua, wallahi ndio maneno ya kuchukua haya. Yaani kakusimulia na gari gani unakuwa nayo V8, unaona hivyo, kaniacha mimi na Noah, na mimi nitasomea kwako, lazima niwe na V8 mwaka huu usikatike, na mimi mpaka mkorosho za mwakani, na mimi na V8 insha Allah. Haya ndio mambo ya kufanya. Sasa nikupe
Asalamu alaykum. Uchumi. Mimi sikukubali kuwa shekhe wa Fatiha, sikukubali katika maisha yangu yote. Nilikuwa mfanya biashara vile vile, namuunga mkono mwanangu na Shekhe Jongo. Na mimi kadhalika nilikuwa mimi mwaka 1984 nina magari malori manne ya biashara. Wakati ule Isuzu box body na open body. Niko na magari na nafaa kama biashara, nakwenda Tanga, nakwenda Mtwara kule wapi, nafaa biashara. Mengine nilikuwa nafanya biashara kule Tanga Tareku, somba mazao na nini namna hiyo. Nilifanya fikra kwamba siwezi kuwa shekhe wa lazima niwe shekhe ambao wa kutafuta, na nilianzisha biashara vile vile za kukodisha magari. Nilianza kidogo dogo mpaka nikawa nimeweza kufikia magari kama 20, magari madogo madogo. Mengine nilikuwa nakaa taxi Kinondoni pale, wale wenyewe Kinondoni wako wapi na wao? Onekani onekani hapa. Naona pale nilikuwa na biashara hizo. Ni shekhe nafundisha asubuhi na jioni, asubuhi nafundisha, siku nafundisha, nyumbani kwangu nafundisha, namna hiyo, lakini nafanya biashara. Yaani wanafunzi wangu ndio wanafaidika na mimi. Mwenye matatizo namtatulia matatizo yake, wanakula, nawapa kanzu, nawapa nini. Ndio namtakiwa shekhe uwe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Nilikuwa na basi, mabasi sio basi, kama basi matatu. Ilikuwa imeandikwa jina zamani Sure Boy. Anaendesha kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu anaitwa Mwenyezi Mungu amechukua, anaitwa Juma Bakari. Kariakoo Mwenge, Mwenge Kariakoo, ndio kazi yake namna hiyo. Nimeeleweka si mpaka hapo? Sasa mashekhe mnataka mkae hivi hivi, lakini sijawahi kuacha kuswali hata siku moja. Mimi naswali na mtu wa dhikri, mtu wa kusoma Qur'ani kwa wingi, mtu wa kusomesha sana, fani zote nafundisha tu, fani zote. Wewe ukija utasoma tu, utaka arudhi, utaka nini, kila kitu, lakini haikushughulisha na hayo, hakuishughulisha. Zuhudi ilikuwa nayo, imeeleweka eh? Wakanu fihi minazahidin. Asanteni.
Mashallah, shughuli inaanza kunoga tena, mwisho imeisha eh? Basi kama imeisha.
Mheshimiwa Mufti, shughuli imekwisha, iliyobakia dua. Lakini usisahau mimi nilikuwa driver taxi bubu na nasomesha hapa Taima, mwalimu la taxi bubu. Alafu kuna wasomesha kina Mziwanda. Mwenyezi Mungu jamani atujalie katika hadhara hii wote tuwe tumesameheka madhambi yetu yote. Mungu awajalie wake zetu huko nyumbani wazidi kutulia, watuachie tuwe huru na sisi kama ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu na Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampambe hivi hivi na uelewa na ueledi na maono aliyokuwa nayo, ndio maono yanayotufaa na kuletea do. Asante.
Tulitaja mwanzoni kwamba jamani, tuna shekhe wetu kama Sheikh Nuruddin Hussein Shadhi, alikuwa ni tajiri, lakini akifanya kazi ya dini wala hashughulishi na utajiri wake na kuacha dini yake. Sheikh Hamisi wa Mtoni alikuwa tajiri, kutwa kucha anasomesha, anafanya ibada, anafanya nini, anasomesha watu wengi mpaka Jongo akamfundisha, lakini hakushughulishwa na ule utajiri wake kuacha dini. Yaani nataka kutoa mifano vile mfundisha Sheikh Muhammad Mziwanda, Sheikh Muharram Mziwanda kuleta mada hii ya uchumi. Maana mada hii imeonyesha kwamba mashehe hawamo, hawatakiwi kushughulika na uchumi. Hata baadhi ya misikiti na baadhi ya waumini wetu, ukishughulika, imamu akishughulika na jambo jingine, mbona shughulika jambo hili? Namna gani utakuwa mtu wa dunia? Kwani mtu wa dunia anakuwa mtu wa dunia kwa kutafuta riziki? Itachukua muda mrefu sana watu kufahamu. Sheikh Hamisi wa Mtoni alikuwa tajiri, lakini bado alikuwa mcha Mungu. Muombee mama. Oh, Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, Sheikh wa mkoa ananikumbusha. Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, nyote si mnafahamu? Sheikh Hamisi wa Mtoni wote si mnafahamu? Sheikh Nuruddin Hussein Shadhi wote si mnafahamu? Hawakushughulishwa, ni wamefanya kazi zao vizuri, lakini wamefanya dini kwa raha, kwa sababu wana uwezo mkubwa, na ile zuhudi inazidi zaidi, kwa sababu huendi kuombaomba. Huendi kuombaomba. Asema Allahu yaghdhabu in tarakta suala wa bani adam hina yusalu yaghdhabu. Haya, endelea kumwombea.
Mashaallah. Na Imamu al-Junaidi Sheikh Tariqa alikuwa na duka. Imamu Abu Hanifa al-Imamu al-Akbar alikuwa na bonge la duka, na mimi Jongo nilikuwa na duka. Nu'man.
Yaqulu Nu'man bin Thabit rahmatullahi alayh, na huyu ni Sheikhul Madhhabi, lakini at-tabi'i ambaye ameona masahaba, anasema innama hasaltu al-ilma bilmutaraha hinama kuntu bazzazan. Taendelea na wenyewe.
Basi Mwenyezi Mungu akuondosheni matatizo yenu wote ninyi na nyumbani kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.